Karibu tena katika Morning Trumpet, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya sehemu ya mwisho leo hii, bado tunaendelea na mijadala ambayo tumeiandaa kwa ajili yako. Kwa muda huu, baada ya kuwa tumeangalia masuala ya upangaji miji, hivi sasa ninao wageni ambao tunao katika studio zetu. Kubwa tunataka tuliangalie suala la namna ambavyo vijana wanaweza kushirikishwa katika masuala ya kuhamasisha vijana wenzao ama jamii kwa ujumla katika kazi za kujitolea, na kwa namna gani dhana hiyo inaweza ikawa ni nzuri katika kuwatengeneza vijana ambao ni wawajibikaji ndani ya jamii yao katika vizazi hata vijavyo ama kwa maisha mengine ya hapo baadaye. Studioni tunao vijana William Johnson pamoja na Thecla Schulte. Karibuni sana.
Asante.
Lakini pia pamoja na wao tupo naye hapa Noelle mzima. Tunakutana kwenye corridor kila tuko studio.
Naona.
Karibu sana.
Asante, asante.
Noelle Mahuvi yeye ni mtu ambaye ametoka katika mradi ambao tutauangalia leo hii wa Uwezo Awards, Uwezo Awards Project. Wanasema ni Community Change Project. Ni kitu gani hiki Noelle? Tuanzie hapo.
Okay, kwanza nianzie taasisi ambayo ina organize hiyo Uwezo Award. Taasisi ambayo ina organize Uwezo Award inaitwa Great Hope Foundation. Ni taasisi ambayo sio ya kiserikali ambapo mtu yoyote ambaye anapenda mambo ya kuvolunteer au kufanya kazi za kijamii anaweza akashiriki.
Kujitolea.
Tulianza kufanya kazi toka mwaka 2010 kwa sababu tulikuwa ni wanafunzi tumetoka shule tukasema okay, tulivyokuwa shule tulikuwa tunafanya mambo mengi sana ya kujitolea. Tukitoka nje tutafanyaje? Tukaanzisha taasisi tukasema kwamba tukiwa tumetoka shule tutafanya kazi za kujitolea. Na eneo ambalo tulichagua kufanya nalo kazi ilikuwa ni eneo la kusaidia vijana kufanya shughuli au kutumia vipaji vyao wakiwa wadogo kwa ajili ya jamii, kwa sababu tulitambua kwamba mtaala wetu wa shule hautoi nafasi kubwa sana kwa wanafunzi wakiwa shuleni kutambua na kutumia vipaji vyao. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi kama taasisi tutaingia mashuleni tukiwahamasisha vijana watumie vipaji vyao katika kazi za kujitolea. Ndio mwaka huu tukafanya huo mradi wa Uwezo Award.
Aha.
Yes.
Mmeufanya kwa kushirikisha wanafunzi, si ndio?
Wanafunzi shule za sekondari 20 za Dar es Salaam.
Sekondari 20 za Dar es Salaam.
Yes.
Nini ambacho mlikifanya kwao kwa maana ya kushindanishwa kwao ama hizo kazi ambazo walizifanya ni zipi?
Shule yote ya sekondari ambayo ilikuwa inaenda kushiriki kwenye huu mradi walipaswa kufanya kitu sisi tunakiita Community Change Project. Community Change Project ni mradi ambao wanaofanya kila shule na wanaofanya kwa hiari. Na ni wanafunzi wanafanya kupitia klabu zao za shule, kwa sababu kila shule zina klabu. Kwa mfano kuna FEMA, kuna UN, kuna Roots and Shoots, kuna PCCB, kuna TRA, kuna clubs nyingi. Kwa kupitia kwenye shule zao wao wanaamua wafanye kitu gani. Lakini sisi tuliwaambia kwamba lazima mradi wao ubebe vitu viwili. Sehemu ya kwanza, huo mradi lazima utoe jukwaa la wao kutumia vipaji vyao. Kipaji chochote kile walichokuwa nacho, kama ni kuimba, kama ni kuchora, kama ni kucheza, lazima huo mradi uonyeshe kwamba kuna mahali wametumia vipaji vyao. Lakini sehemu ya pili lazima tuone kwamba vile vipaji ambavyo walivitumia kwa namna moja au nyingine wamegusa jamii. Kwa kila shule ilikuwa inachagua kitu ambacho wanakipenda. Kwa shule 20 ambazo zilishiriki kwenye huo mradi zilichagua miradi yao zikafanya. Sisi walivyomaliza kukusanya report, walikuwa wanataka tuletee report, watuandikie, watuwekee na picha na yeah, mfano nini.
Wamefanya nini?
Alafu wale ambao walifanya vizuri sasa tukawapa tuzo. Na shule ambazo zilifanya vizuri kwa shule tatu. Zanaki ilikuwa ni shule ya kwanza, shule ya pili ilikuwa ni St. Augustine na Charambe zilikuwa ni shule ya tatu. Zilikuwa shule kama 9 ambazo zimefanya vizuri, lakini hizi tunasema zilipata golden trophy kwa outstanding achievement.
Kwa maana katika kushindanishwa lazima upatikane wa kwanza, wa pili na pamoja na watatu.
Yes. No, yani lazima kuna category inaitwa outstanding achievement, kwamba hivyo vigezo vile ambavyo tulikuwa tunavitaka wao walivitimiza kwa hali ya juu. Zinataka shule 10, lakini hao ndo ambao vile vigezo vyetu vile walivifanya kwa hali ya juu. Yes.
William, ulifanya nini katika kazi hizi za kujitolea ama ulitumia kipaji gani mpaka kufikia katika hatua hiyo?
Mimi nilishirikiana na group members wenzangu ambao tulikuwa katika hii program ya Uwezo Award, na mimi nilishiriki kama mmoja wa member ambaye amepata mafunzo ya permaculture. Permaculture ni kilimo endelevu. Haya mafunzo tuliyopata shuleni kwetu, ambao walikuja wataalamu wa permaculture wakatufundisha, na sisi tukatumia ule ujuzi kupanua na kufanya jambo katika shule yetu na jamii inayotuzunguka. Ndio.
Hiyo permaculture ni pengine kumuelewesha mtu ni kitu gani ambacho mnakifanya ambacho mlipewa na wataalamu?
Permaculture ni permanent agriculture, ambapo inatafsirika kwamba ni kilimo endelevu. Hiki kilimo sio kilimo kama kile cha kawaida ambacho kinamfanya mtu aone hali ya ugumu, lakini ni kilimo chepesi na rahisi. Kwa mfano kilimo cha mboga mboga ni kuandaa shamba na Kufanya kilimo cha kawaida tu ambacho hata mwanafunzi hata mfanyakazi pia, hata kama wewe mtangazaji uko hapa studio unaweza kukifanya nyumbani kwako. Kitu ambacho ni kizuri na kinasaidia jamii ambayo inakuzunguka na wewe mwenyewe na kukupatia afya nzuri, kwa sababu haitumii kemikali ambazo zinaweza kudhuru afya zetu. Zinatumia vitu asilia, ambayo elimu ile ilitusaidia sisi kupanua zaidi, kupanua wigo katika shule yetu. Na sasa kipato ambacho tunakipata katika kile kilimo cha mboga mboga na matunda kinatusaidia sisi au kinawasaidia wanafunzi wengine kupanua uwezo wao. Kwa mfano kama hivi yanavyotokea mashindano haya ya UWEZO Award, tunakuwa ni rahisi kushiriki kwa sababu tunakuwa ndio tumeshakuwa na msingi mzuri.
Tayari mnakuwa mmeshazifanya hizo. Thecla, na wewe ulifanya nini?
Mimi au Zanaki kiujumla tulitengeneza Talents Day, ambayo katika ile Talents Day kila mwanafunzi alikuwa anatakiwa kuchangia shilingi 200. Pia tukaelimisha kwamba umuhimu wao kujitoa na kuweza kufanya hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya. Kwa hiyo katika ile Talents Day ndio kila mwanafunzi akachangia hela. Pia tukaandaa form ambao pia walikuwa wanafunzi wanapitisha sehemu na kuchangisha.
Ndio.
Na tukaweza kutengeneza au kufanya ukarabati wa zahanati yetu ya shule.
Aha, kwa hii ni kazi ambayo mlifanya nyinyi kwa kujitolea, lakini pia mwisho wa siku mkaja mkakarabati hiyo zahanati.
Ndio.
Kwa huu uzoefu ambao nyinyi mmeupata na hizi kazi ambazo mmezifanya, mnaona kwamba unawapa somo gani la ziada kama vijana ambao mko mashuleni? Nianze na Thecla.
Kitu ambacho ninapenda kuambia ni kwamba fursa zipo. Lakini je, fursa zinatufuata sisi au sisi tuzifuate fursa? Kwamba mtu anaweza kawa, kwa mfano UWEZO Awards wameonyesha kwamba kuna kitu fulani tunataka tufanye. Lakini wanafunzi tunashindwa kukifuata kile kitu. Kwa hiyo kama wanafunzi tunatakiwa tupewe nafasi yetu, au kama kijana tuweze kufanya kitu fulani ili kuweza kusaidia jamii. Kwamba hatuwezi kusubiri kwamba fursa itufuate, lakini sisi tunataka tuifuate ile fursa.
Na kwako William, imekupa darasa gani la ziada nje ya masomo?
Kwangu mimi ndugu mtangazaji, inanionyesha kwamba mimi kama kijana ama sisi kama vijana wa Tanzania tunatakiwa tuwe na ufahamu wa ziada wa kuamua kwamba ugumu wa maisha sio kama unakuja kwa, tuseme ugumu wa maisha tunasababisha sisi wenyewe, kwa sababu vitu vingi tunaweza kuvifanya. Kwa mfano kilimo, mtu anaweza kuona kilimo ni hali ngumu sana, au kilimo ni kitu ambacho si cha kawaida kwa kijana wa Tanzania kufanya, ama ni hali ya watu wa vijijini, lakini hapana. Ni elimu tu ambayo inahitajika kutolewa kwa kila mtu, na kwa sisi vijana wachache ambao pia tumepata hiyo elimu ya kilimo inatusaidia sana. Na sasa unaweza kuona maisha ni ya kawaida, na ile hali ya au ile akili ya zamani ya kusema kwamba kilimo kinanifanya nione maisha magumu inatoka. Ndio, na inanisaidia zaidi kimasomo. Kwa mfano sisi pale shuleni kwetu tumeweza kukata miti kwa sababu tumezungukwa na miti mingi, na miti hiyo ilipandwa. Kwa hiyo imetusaidia, tumeongeza viti, tumetengeneza computer room, imekarabatiwa na fedha nyingine zimezalisha huduma nzuri zaidi pale shuleni kwetu.
Ikiwemo kama pia hata hicho kilimo pia kinawanufaisha pia katika sehemu nyingi.
Ndio, kwa sababu hata mboga mboga zile ndo tunazotumia kula pale shuleni.
Hapo hapo shuleni mnavuna na mnapata mlo hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Aha. Noelle, nirudi kwako. Hii kazi ndo mmeianza, mlishaifanya kabla ya kufanya hizi awards kwa vijana kama hawa?
Mimi pengine mimi na background ndefu sana ya volunteering, lakini nilifanya hizi kazi za kujitolea kwa muda wa 10 15.
Lakini kwa hii ya community.
Kwa hii ya community tulikuwa tumeanza mwaka 2011 na 12. Tulikuwa tunaita wanafunzi mara moja ambapo tunaandaa bonanza, wanashiriki, wanaonyesha vipaji vyao, wanaondoka. Tukaona kwamba hatupati impact, hatupati ule mguso endelevu, kwamba tulitamani tupate kitu ambacho mwanafunzi anashiriki kwa muda mrefu ambacho kinamjenga na kinabadilisha kabisa mawazo. Kwa mfano project ya UWEZO watu tumefanya kwa miezi 8. Tumeanza mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10. Na tuliambia wanafunzi mfikiri wenyewe cha kufanya, mchague mtakachopenda kukifanya, alafu mkimaliza tunakuja kuangalia. Wale ambao wamefanya vizuri tunawapa awards. Kwa tumefanya kwa miezi kama 8. Na tumeona wanafunzi wana mwitikio mzuri, tumeona wamejifunza. Kwa mfano project ambayo ilitushangaza ni project za Zanaki, kwamba waliweza kukarabati kabisa zahanati ya shule, wakaondoa mashuka, wakaibadili kabisa ule muonekano. Kwa ina maana kwamba wanafunzi wana uwezo ambao hatujaweza bado kuutumia, hatujaweza kuwasaidia wakautumia wakiwa wadogo, na hivi vipaji wanakuwa navyo, lakini kwamba hawajahamasishwa. Kwa hiyo kazi za kujitolea kwanza nje ya kuwajenga wao wenyewe, lakini inatoa ile jukwaa la wao kuonyesha vipaji vyao. Kwa mwaka huu tumeanza na shule 20 za Dar es Salaam, mwaka tunategemea tutapanua zaidi.
Ndio tufike kwenye Tanzania nzima, kwa sababu na sisi pia tunajitolea kufanya hii kazi. Yes.
Mmefanya hiki kitu, mmeona kitu ambacho vijana wamefanya kama hao ambao tumekuja nao kama sehemu yao ambao walifanya hizo shughuli. Wamepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao wakiwa katika taasisi za kielimu. Kwa jinsi ambavyo mmeona, mnaona kwamba ili inaweza ikawa ni pia somo zuri kwa mitaala yetu ya sekondari.
Na ndicho ambacho tumekilenga kwamba tunatamani siku moja mtaala wetu ubadilike uweze kuwa ni mtaala ambao unatoa nafasi kwa kuendeleza uwezo wa mtoto. Kwa mfano, UNICEF inasema elimu ni haki ya msingi ya kila mtoto. Lakini pia UNICEF inasema ili elimu ikamilike lazima iendeleze uwezo wote ambao mtoto anao. Ina maana kama mtoto anaingia shuleni ana uwezo wa kuimba, kuchora, ana uwezo wa kucheza, apate shuleni mahali ambapo huu uwezo wake utaweza kuwa polished. Na hii ni changamoto kwenye shule yetu. Unajua kwamba sasa hivi madawati ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ubora mzima wa elimu. Kwa hiyo tunaamini kwa kuingiza hii program ya Uwezo Award, baadaye tutashirikiana na wadau wengine kwa sababu serikali ituruhusu, Wizara ya Elimu ituruhusu tufanye hii kazi na halmashauri. Tunaamini huko baadaye wakati tunarekebisha mitaala ya elimu, hii itakuwa ni sehemu mojawapo ya msingi kwa sababu nchi zetu wanafanya. Kuna mfano, kuna nchi moja wakati mimi tulikuwa tunafanya mradi mmoja wa damu salama, tunawahamasisha watu wajitolee damu. Tukutana na wanafunzi kutoka Sweden wanasema kwamba wao katika nchi yao kuchangia damu ukiwa mwanafunzi ni lazima. Labda daktari akuandikie kwamba wewe hauna sifa, lakini lazima upeleke cheti kwamba mimi nimewahi kuchangia damu.
Kwamba hauna sifa ya kuchangia.
Tumeona pia nchi nyingine hata ukienda kuomba scholarship wanakuambia ulishawahi kufanya community service ya aina gani. Kwa hiyo wenzetu wanafanya sana kwa sababu wanatambua umuhimu. Kwa hiyo tunatamani sisi tufike hapo kwamba ionekane kwamba ni lazima wanafunzi wakiwa shuleni washiriki kufanya kazi za kijamii. Kwanza zitawasaidia kujitambua na kujielewa, lakini mwisho wa siku watajenga jamii yetu.
Asante, nimalizie na hao wageni wetu pia ambao mmekuja nao. Nianze na Thecla. Nyinyi mmeweza kuchangishana kwa kutumia uwezo wenu mlionao, pengine hata hela mnazopewa na wazazi, lakini kile ni 200 200 mlisema, mmechangishana mpaka mmefikia hatua ya kukarabati zahanati. Tunaona kwenye jamii yetu mambo kama haya yapo, maeneo mengine watu wanakosa pengine madawati kwenye shule ama hata zahanati nyingine pia ni hohehahe tu, lakini hata ile jamii kuchangishana kwamba tukarabati si wenyewe imekuwa ni mtihani kwa baadhi yao. Nyinyi mmeweza kupitia shule yenu na mkachangishana hizo 200 200. Nafikiri mnataka mwape ujumbe gani jamii kwa ujumla kwenye masuala kama haya kujitolea kupitia kwa mfano ambao nyinyi mmeufanya kukarabati zahanati kupitia 200 200 zenu?
Kitu ambacho ninaweza nikawapa ushauri watu waliopo nje ni kwamba tusisubiri serikali itusaidie kitu. Sisi pia ni serikali. Sisi pia tunaweza tukawa kitu tofauti au kuweza kuisaidia serikali kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kinachotupata sisi kufanya ili serikali iweze kufikia pale inapotakiwa kufika ni sisi kujitoa. Kwamba iwepo katika jamii ya watu, naamini kuna mtu ambaye ana uwezo akaongea kwa ajili ya wengine, akahamasisha wengine. Kwa kama ule uwezo wa kuongea kwa ajili ya wengine unao, una uwezo wa kufanya kitu pia vile vile. Kwa ni ile hali ya kujitambua kwamba tunataka nini. Na je, tunasubiri serikali itusaidie au tunaweza sisi wenyewe kufanya? Na kama tunaweza kufanya basi tujitoe na kuweza kufanya kile kitu. Ndio hicho tu.
Okay, asante. Kwako William, nyinyi mmepewa hiyo permaculture?
Permaculture.
Permaculture ya. Mmefundishwa na mmeifanya kwenye vitendo.
Ndio.
Nakumbuka miaka fulani tulikuwa mashuleni tuna somo la agriculture. Mimi binafsi nilisoma.
Tulikuwa tulipendi.
Mimi binafsi nilisoma nikalima vitunguu. Ilikuwa ikifika wakati wa kwenda kwenye shamba, yani unaona na mwalimu anakutesa, yani unaona kama ni mateso.
Kwanza unalalamika.
Unalalamika sijui ukatoe wadudu kwenye vitunguu na nini. Lakini nyinyi mmefundishwa
Na unakumbuka mpaka yakaondolewa kabisa shuleni. Kuna waziri alikuja akayaondoa kabisa, aliona kwamba ni mzigo.
ni kweli kwa mabadiliko yale ya mitaala. Sasa nyinyi William mmepewa darasa hilo, mmejifunza, mmelifanyia kazi na mmeonyesha uwezo wenu kutumia sehemu ya kilimo kama mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya nyinyi mkaonyesha vipaji vyenu hata nje ya mfumo wa kielimu.
Ndio.
Vijana wapo wengi ambao wamekaa hawajui la kufanya, lakini tunaambiwa kilimo kinaweza kikawatoa. Nyinyi darasa hili mnaona kama limekuwa ni nzuri kwenu, mnawaambia nini vijana wenzenu?
Darasa hili limekuwa zuri sana kwetu, na kilimo naweza nikasema ni sehemu ya maisha ya kila mtu, kwa sababu hatuwezi kuwa na afya njema, afya nzuri bila kilimo. Na kilimo si mateso. Ndio. Na kutokana na elimu hii ambayo sisi tumeipata, imetufungua akili sisi kama vijana, kwa sababu vijana wengi tuna mawazo ya kusema kwamba kilimo ni kigumu, na ndio maana wengi Ndio, wengi wanakimbia miji, wanakuja huku mjini kudai kwamba hawawezi kulima.
Na kilimo cha wazee.
Lakini aina hii ya kilimo ambayo sisi tumefundishwa kwa kweli ni nzuri, inatia moyo na inachangia sana hasa kiafya, kwa sababu ina matokeo mazuri sana. Ina matokeo mazuri, na si kile kilimo cha biashara tu ya haraka haraka. Hapana, ni kilimo kinachojali afya ya mtu na hasa afya za wanafunzi.
Na jamii kiujumla. Ndio.
Asante sana William kwa ujumbe huo. Noelle, na unawaambia nini sasa vijana ambao wanatazama kipindi hiki, wamesikia uzoefu tuliopata kutoka kwa Thecla na wenzao shuleni, wamesikia uzoefu wa William, lakini mmeona uzoefu mwingi kupitia shule zote ambazo mmezunguka. Nini ambacho mnakiona kipo kwa vijana ambacho pengine jamii inaweza ikawa haijakitambua?
Kwanza mimi ningependa tu kuambia vijana hasa walioko mashuleni kwamba kujitolea ni sehemu ya kujifunza. Unapokuwa bado ni mdogo, unachagua, pengine unakuwa unatafuta taaluma, si ndio? Kama mtangazaji, lakini kuna kipindi ulijua kwamba mimi Raymond napenda utangazaji. Kwa unapojitolea unapata ile fursa ya kujua kwamba mimi ninapenda kitu gani, mimi ninaweza kitu gani. Kwa inakusaidia baadaye kuja kuchagua taaluma ambayo ni sahihi kwa ajili yako, ama pengine inakusaidia kupata kazi ya ziada. Kwa mfano, unaweza ukawa ni daktari, unasoma masomo ya biology, lakini unaweza kuimba. Kwa hiyo au unaweza ukachora. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuwa na uwezo, yani kuwa na kitu kingine cha ziada cha kufanya. Kwa hiyo washiriki kwenye kazi za wasione kama ni mzigo. Kama hizi shule ambazo zimeshiriki mwaka huu wamejitahidi mwaka watashiriki tena na tunatarajia kuongeza shule nyingine. Wasione kwamba ni mzigo, waone kwamba ni sehemu ya kujifunza. Hata kama haijawa lazima kwenye mtaala wetu, lakini sisi tunawaambia kwamba wachukue hatua, wajifunze na waonyeshe uwezo wao, kwa sababu katika project tunasema kwamba chukua hatua, onyesha uwezo, kwamba pale pale ulipo, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna vitu vingi vinakuzunguka ambavyo pengine vinakukwamisha, lakini wewe mwenyewe uwe aggressive, uone kwamba mimi nitajitolea, nitajitambua, kwa sababu jambo la msingi kabisa ni kujitambua, kujielewa, na baadaye watumie uwezo wao kwa manufaa yao na ya jamii inayowazunguka. Kwa hiyo kujitolea ni sehemu ya kujifunza, sio kwamba ni mzigo.
Asante sana Noelle. Mimi niwashukuru kwa kuja na uzoefu mliotupatia. Nimependa namna ambavyo mmechangishana 200 mpaka mkakarabati zahanati, na leo hii zahanati inakuwa ni manufaa kwa ajili ya wote. Lakini nimependa namna ambavyo na nyinyi mmeweza kufanya kilimo kiwe kwa manufaa yenu, kwa maana kwamba mnatumia nguvu zenu, mnalima, lakini mwisho wa siku mboga hizo ndio mnazitumia zinawajengea tena nyinyi afya ya kupata nguvu ya kuendelea kulima tena. Na kwa hili ambacho mmekifanya Noelle, nadhani mtazidi kupiga hatua na kufikia shule nyingi zaidi kwa kadri muda utakavyowaruhusu. Niwashukuru sana wote kwa kuja katika matangazo haya, na tumekuwa na wageni wetu katika ngwe hii ya mwisho. Tumekuwa naye Noelle Mahuvi, yeye ni kutoka Uwezo Awards Project, Community Change Project, lakini pia yeye ni mwenyeji hapa, tuko naye hapa Azam. Ndio maana amekuwa ni mwenyeji zaidi. Lakini pia ameambatana na William Johnson na pamoja na Thecla Schulte ambao ni wanafunzi ambao wameshiriki kati ya wanafunzi wengi na shule kadhaa ambazo zilipitia vile vigezo vilivyowekwa kushiriki katika shindano hilo la kuonyesha uwezo kwa wanafunzi ambao wako katika shule za sekondari. Hii ni katika hamasa ya kuwafanya vijana wajione wao ni sehemu ya kufanya shughuli za kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya jamii inayowazunguka. Kwa niaba ya timu nzima ya Morning Trumpet, mwenzangu alikuwa ni Pili Mlindo leo hii. Tunashukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Morning Trumpet, na endelea kuitazama Azam TV. Uwe na siku njema. Asante.
Asante.
Shukrani.